Mtazamaji wa Global TV Online kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, leo Septemba 27 mwaka 2021, mahakama imeendelea kusikiliza ushahidi wa upande wa utetezi, ambapo shahidi nambari 1 ambaye ni mtuhumiwa nambari 2 Adam Kasekwa hii leo amemaliza kutoa ushahidi wake mbele ya mahakama. Hivyo basi shahidi nambari 2 ambaye ni Mohamed Abdillah Ling'wenya ameendelea kutoa ushahidi wake mahakamani hapa. Tayari jaji wakili aliyekuwa akimuongoza ambaye ni John Malia amemuongoza vizuri na tayari ametoa ushahidi kwa asilimia kadhaa. Hivyo basi sehemu iliyosalia ni kwa upande wa serikali kumuuliza maswali ya dodoso ili kuweza kukamilisha ushahidi wake. Sasa twende nikakupe taarifa kamili iliyotokea ndani ya mahakama kwa siku ya leo. Uko nami Felista Masai, nyuma ya kamera amesimama Dennis Mtima. Na hatimaye mshtakiwa namba 3 Mohamed Abdillah Ling'wenya ambaye ni shahidi namba 2 katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi ambayo inamkabili Mbowe pamoja na wenzake akaanza kutoa ushahidi wake. Ling'wenya anakuwa shahidi wa pili katika kesi hii ndogo, na hii ni mara baada ya shahidi namba 1 ambaye ni Adam Kasekwa kumtaja katika ushahidi wake. Ling'wenya ambaye amewahi kuwa askari polisi wa jeshi la wananchi JWTZ alianza kazi katika kikosi cha Special Force Makomando Tanzania tangu mwaka 2008 hadi 2017 alipoachishwa kazi. Akiwa katika kizimba cha ushahidi, Ling'wenya huku akiongozwa na wakili wa upande wa utetezi John Malia ameieleza mahakama namna alivyofahamiana na mtuhumiwa namba 2 Adam Kasekwa na kudaiwa kuwa alimfahamu mwaka 2020 wakati alipotafutwa kujulishwa kuhitajika katika kazi ya VIP protection, na hii ni mara baada ya kupigiwa simu na aliyewahi kuwa kiongozi wake kipindi akiwa jeshini Luteni Dennis Urio. Akitoa ushahidi huo mbele ya mahakama, Ling'wenya ameeleza mahakama namna alivyoshuhudiwa mshtakiwa namba 2 Adam Kasekwa alivyokamatwa na askari polisi katika eneo la Rau Madukani siku ya Agosti 5, 2020. Amesema kuwa wakati wa tukio la ukamatwaji wa mshtakiwa Kasekwa, ameeleza alivyoshuhudia mwenzake akipigwa pamoja na kutolewa vitu mifukoni kwake na kudai kuwa ana madawa ya kulevya. Ling'wenya anasema alipojitokeza katika tukio hilo kwa ajili ya kumsaidia Kasekwa ambayo walikuwa wameambatana kufika eneo hilo ili kupata chakula, naye aliunganishwa na Kasekwa ambaye ni mshtakiwa namba 2 na kupelekwa katika kituo cha polisi. Ling'wenya ameieleza mahakama kuwa akiwa katika kituo cha polisi Moshi alisikia mshtakiwa namba 2 Adam Kasekwa akipiga kelele kuonesha kuwa alikuwa katika hali ya mateso. Baada ya muda naye alipelekwa katika chumba kingine ambapo alianza kupigwa baada ya kuning'inizwa kichwa chini miguu juu, na kueleza kuwa aliyekuwa akimpiga ni Kamanda Mahita. Baada ya kupokea kipigo katika kituo cha polisi Moshi, amesema wakati akianza safari ya kutoka Moshi kuja Dar, akiwa ndani ya gari kabla ya mtuhumiwa mwenzake kuingizwa kwenye gari, alifungwa na shuka kichwani lililomzuia kuona kilichokuwa kinaendelea, na hatimaye safari ikaanza ya kuelekea sehemu ambayo alikuwa haijui. Shahidi anasema kuwa baada ya safari ya muda mrefu akiwa amefungwa usoni, hatimaye aliingizwa katika chumba na alipoulizia alifahamishwa kuwa yupo katika kituo cha Tazara jijini Dar es Salaam. Akiwa katika kituo hicho cha polisi, anasema matukio mengi yaliendelea kituoni hapo na kuongeza kuwa siku moja ikiwa ni jioni, alisikia sauti za vilio nje ya chumba alichokuwa, na alipochungulia alimuona Luteni Dennis Urio ambaye ndiye aliyempigia simu kumpa taarifa za nafasi ya kazi kwa mwenyekiti Mbowe, ambapo Urio alikuwa akiongozwa na askari polisi. Alipoulizwa na wakili aliyekuwa akimuongoza katika kutoa ushahidi huo John Malia namna alivyotolewa katika kituo cha Tazara hadi Mbweni, Ling'wenya amesema alifungwa kitambaa na kupakiwa katika gari na safari ikaanza huku akipewa vitisho. Amesema alipofika Mbweni huku akiwa bado amefungwa kitambaa, alipoulizwa jina lake ni nani, alisikia sauti ya mtu mwingine akijibu Johnson John, ili hali yeye ni Mohamed Abdillah Ling'wenya. Anasema kwa msisitizo kuwa alitakiwa kutumia jina hilo, afande aliyempeleka katika chumba cha mahabusu Aliyemtaja kwa jina moja la Jumanne alimpa karatasi iliyoandikwa jina la Johnson John na kumtaka ataje jina hilo na hilo ndilo jina lake pindi atakapoulizwa. Wakati akiendelea kutoa ushahidi, Ling'wenya ameieleza mahakama kuwa akiwa katika kituo cha Mbweni alipewa taarifa na koplo aliyekuwa zamu kuwa katika kituo kile walikuwepo askari polisi watatu kutoka katika kikosi cha 92 Morogoro, ambaye ni Adam Kasekwa mshtakiwa nambari 2, Luteni Dennis Urio pamoja na yeye mwenyewe Ling'wenya. Na ameiambia mahakama kuwa katika kituo cha Mbweni alikaa kwa siku kadhaa, ambapo ni kuanzia Agasti 9, 2020 hadi Agasti 19, 2020, na hapo wakili wa upande wa utetezi John Malia aliyekuwa akimuongoza shahidi huyo kutoa ushahidi wake akawa amekamilisha maswali ambayo alikuwa anamuongoza nayo shahidi huyo nambari 2 anayefahamika kwa jina la Mohamed Abdillahi Ling'wenya. Mtazamaji wa Global TV Online, na hivyo ndivyo shahidi nambari 2 ambaye ni mshtakiwa nambari 3 Mohamed Abdillahi Ling'wenya alivyoanza kutoa ushahidi wake mbele ya Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Nadhani umefuatilia kwa uzuri kabisa kile ambacho kimeendelea mahakamani kwa siku ya leo. Lakini kwa siku ya leo tunakomea hapa ambapo Jaji Mustafa Siyani ameahirisha kesi hiyo hadi hapo kesho saa 3 kamili asubuhi kwa ajili ya shahidi kuendelea kutoa ushahidi mbele ya mahakama. Ikumbukwe kuwa ni upande sasa wa utetezi unaendelea kutoa ushahidi wake katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi nambari 16 ya mwaka 2021 ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu. Ikumbukwe kuwa Mbowe anakabiliwa na mashtaka 6 likiwemo la uhujumu uchumi pamoja na la kula njama za kufadhili genge la ugaidi. Hii ni Global TV Online, nikusihi sana uendelee kubaki nasi. Mbele ya kamera niko Felista Masai, nyuma ya kamera yupo Dennis Mtima. Tukutane tena kesho hapa hapa katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, kwa ajili ya kukuletea updates za mahakamani.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.